Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 668.2 kwa ajili ya miradi ya maji katika jimbo la Pangani mkoani Tanga. Jafo ameyasema hayo leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Pangani Jumaa Hamidu Aweso lililotaka kujua ni lini serikali itatatua tatizo sugu la maji ambalo limesababisha kuzorotesha shughuli mbalimbali za kiuchumi katika jimbo hilo.
Kwa mwaka wa fedha 2015-2016 kiasi cha fedha shilingi milioni 531.1 zimetengwa kutekeleza miradi ya maji katika halmashauri ya wilaya ya Pangani, ambapo kiasi cha shilingi milioni 55 zimeshapelekwa. Aidha, serikali itatekeleza miradi ya maji katika vijiji vya Mkalamo, kata ya Mkalamo, Stahabu, Mtango na Mikinguni, Mikocheni na Sange kata ya Mkwaja, Mwela kata ya Mwela, Kipumbwi kata ya Kipumbwi na Msaraza kata ya Bushiri na Masaika kata ya Masaika kupitia awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji inayotarajiwa kuanza Julai 2016. Aidha, fedha zilizotengwa kwa mwaka wa fedha 2016-2017 ni shilingi milioni 668.2.
Akiuliza swali la nyongeza, mbunge Aweso ameonyesha masikitiko yake kuhusu kutofika kwa wakati fedha za kutekeleza miradi ya maji katika jimbo hilo, huku akiishangaa serikali kutoutumia mto wa Pangani katika kutatua kero ya maji iliyodumu kwa muda mrefu.
Pamoja na changamoto kubwa ya maji katika kata nilizoainisha, lakini tumekuwa na tatizo sugu katika swala la maji katika mji wetu mkuu wa Pangani. Na mpaka sasa nionyeshe masikitiko yangu kutokana na changamoto hii ya maji. Fedha zilizokuwa zimeidhinishwa katika bajeti iliyopita kiasi cha shilingi milioni 200 mpaka sasa nazungumza hazijafika. Je, ni nini commitment ya waziri kuhakikisha kwamba fedha zile zilizoainishwa kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji mjini ni lini zinapelekwa na wakati bajeti inafikia ukingoni? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya yetu ya Pangani imejaliwa kuwa na mto Pangani ambao unatiririsha maji baharini. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba nautumia mto huu kwa kuanzisha mradi mkubwa wa maji ambao utaweza kutatua swala zima la maji kwa wilaya yetu ya Pangani na wilaya za jirani kwa maana ya Muheza na Tanga mjini?
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Kilio cha mheshimiwa mbunge ni kweli kilio sahihi. Kwa reference ni kwamba miaka miwili iliyopita nilienda nililala mpaka katika ule mji wa Mwela pale. Nimeweza kubaini tatizo la maji katika mji wa Pangani. Lakini kawa hiyo haitoshi, nikaenda mpaka redio Pangani, nikawa na kipindi cha moja kwa moja cha kuongea na maswali na wananchi pale. Na washukuru wananchi wa Pangani, wengi walipiga simu kusikia mbunge wa Kisarawe yuko eneo lile. Na miongoni mwa shida ambayo walizungumza ilikuwa ni shida ya maji. Na ni kweli ule mradi wa Pangani nadhani ulianzishwa takriban pale Pangani mjini kati ya mwaka 1963 au 1973. Miundombinu yake kweli kwa idadi ya watu waliokuwa wanahudumiwa kipindi hicho kwanza imechakaa, lakini population kipindi hicho ilikuwa ni ndogo. Ndio maana katika ofisi ya mheshimiwa mbunge harakati zilizofanyika ni kwamba ofisi ya mkurugenzi walipeleka maombi maalum katika Wizara ya Maji, walitaka shilingi milioni 400 ikiwezekana kwamba waweze kupata bajeti ya kukarabati miundombinu ile. Walipata awamu ya kwanza shilingi milioni 200 kutoka Wizara ya Maji, lakini hata hivyo wanasubiria kwamba sababu ule mradi wa milioni 200 umepelekwa pale Pangani kaskazi mashariki, lakini kuna maeneo mengine bado ukarabati haujafanyika ikiwemo sambamba na ukarabati wa tenki. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali imesikia kilio na inaifanyia kazi, ndio maana nimezungumza haya yote. Lakini sambamba na hilo ni programu kubwa, ni kweli haiwezekani hata kidogo. Eneo la Pangani ambao mto Pangani ni mkubwa unapoteza maji baharini pale, alafu wananchi wa Pangani hawapati maji. Na hili ndio maana leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, niliongea na mkurugenzi wa Pangani pale na ameniambia saizi yuko mahakamani, kuna kesi za uchaguzi zinazoendelea. Nikamwambia nini programu yake anayotaka kuhakikisha mto Pangani unatumika, na amekiri kwamba sasa hivi wanafanya utafiti na inaonekana gharama ya shilingi bilioni 10 nadhani itahitajika mradi ule, lakini bado iko katika swala zima la tathmini. Lakini hili niseme ni nini? Ni kwamba Wizara ya Maji nayo ilisema kwamba sasa wataenda kutumia, kama serikali itaenda kutumia vyanzo vyote vinavyowezesha kutumia maji. Imani yangu kwamba mto Pangani tutaenda kutumia katika sekta ya maji, hasa programu ya awamu ya pili ya maji ambayo tunaenda kuibua swala zima la kutatua tatizo la maji kwa wananchi wetu wa Tanzania.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.